Mimi naitwa Michael wa Mungu, ni mjumbe tu katika hii TAMATA. Ni dereva, niko Kongo hapa sasa hivi naongea na wewe, niko province ya Lualaba, niko maeneo ya Kisamfu kwenye mgodi wa Brothers Mining Thomas, ndio niko hapa kikazi. Tupo hapa tunapambana na hekaheka za kutafuta mkate wenye Blue Band, lakini bado hali ni tete kidogo hapa.
Sawa.
Sasa hivi tumekutana na changamoto hii ya hali halisi kwamba kuna sintofahamu inayoendelea huku nje kiasi kwamba wenyewe wa China wametuambia magari yote tuyafungie ofisini hapa, hayajatoka tangu juzi. Lakini kuna wenzetu ambao wamepata bahati mbaya, wako nje, walikuwa wameshapakia, walikuwa wameshaanza safari kupeleka kwenye migodi mingine mizigo, wamekabiliana na hali ngumu sana jana na leo. Magari mengine yamechomwa barabarani, wengine wameuawa, wengine wamepigwa mapanga, wengine wamepigani. Hali ni mbaya, magari yamevunjwa vunjwa, yamebomolewa sana, mengine yamechomwa, yameteketezwa kabisa, wengine wamenyang'anywa mizigo. Kwa hiyo tunapita kwenye kipindi fulani ambacho ni kigumu kwa kweli.
Na chanzo ni nini labda kwa matatizo yao yote?
Vyanzo ni migogoro ya ndani kati ya wawekezaji na wakulima wadogo wadogo, wachimbaji wadogo wadogo hawa. Wao wachimbaji wanawasapoti hawa wawekezaji wa Kichina, lakini serikali ya huku inaonekana kuna vikao ambavyo wanavikaa vikionyesha kuna shida kati ya wao na serikali, wawekezaji na serikali. Sasa hayo ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu kuyasemea, lakini sisi tunaangalia hapa tulipo sisi, wao ndio wanajua wanagombania nini kule juu, lakini kwa kawaida inapotokea hawa mafahari wakigombana, tunaoumia ni sisi ambao tuko huku chini. Kwa hiyo serikali na wawekezaji kidogo wana mvutano katika namna fulani ya maslahi na namna ya kuuza na kununua. Sasa inapelekea hawa wachimbaji wadogo wadogo ambao wanaleta mizigo kwa hawa mabosi wetu wa Kichina kuzuiwa kufanya shughuli yao, kiasi kwamba sasa inapotokea hiyo hali, wakishazuiwa na wao ni wengi huku hawategemei kilimo wala hawana zao kuu la biashara lingine isipokuwa haya haya madini tunayoyabeba sisi kama wasafirishaji, na wao ndio wachimbaji. Kwa hiyo wanaamua kufunga barabara ili kutuma hisia zao zifike mbali, kilio chao kifike mbali. Sasa wakishatangaza kufunga barabara, ikitokea bahati mbaya ukakutwa mule kwa namna yoyote hawakuachi. Yaani hata magari ambayo yanaendeshwa na hata Wakongo wenzao wanapiga, wanavunja, wanaharibu. Wao wanachojua ni kwamba hata kama umevaa tu zile sare za kazi, zile working suit, au umevaa helmet, unaonekana wewe ni mfanyakazi kwenye migodi, unaletewa shida ya moja kwa moja, unaweza ukapasuliwa vibaya mno. Kama utakosa nguvu ya kukimbia basi na huruma ya watu na Mungu mwenyewe aingilie kati, ni lazima wakuue tu. Yaani hali imekuwa ni mbaya sana.
Kwa hiyo hao wanashambulia watu wa taifa lolote, hata kwao Kongo wenyeji wenyewe Kongo.
Wao sana sana wanalenga kwa jinsi ilivyo sasa hivi, kama inatokea gari ya mpaka, kwa sababu gari zote huku sisi tunaendesha gari zenye namba za Kongo, kwa kwamba mfano wa sisi tunaendesha gari zenye namba za Kongo, hawajui kama wewe ni Mkongo, ni Mzambia, ni Mtanzania. Wao wanachokifanya wanapiga tu. Sasa kwa sababu upewi hiyo nafasi ya kujieleza, sasa ni ngumu. Lakini hizi gari zetu za Kitanzania pia zikipita huku zinapigwa, yani wanaharibu kabisa, yani hawabakizi na mizigo wanapora. Yani tayari kumekuwa na hali ya sintofahamu kiasi kwamba
Na hali hadi sasa ikoje na serikali yenyewe inasemaje?
kwa hapa tulipo sisi, kwa sababu sasa hivi tumeifungiwa ndani humu kwenye hali ya usalama. Mimi nilipo hapa sasa hivi wametufungia ndani, wameweka ulinzi, wameongeza tu ulinzi, askari wameongezewa hapa getini, na wenzetu walioko nje ndio wanatupa taarifa sasa hivi hali imewaka wapi, moto unawashwa sehemu gani, wanachoma matairi barabarani, wanaweka mawe barabarani kiasi kwamba wanafunga barabara. Wao wanachotaka ni kuelezea hisia zao, yani ni kama maandamano. Wanachotaka ni kuelezea hisia zao kwamba dunia ijue na nini hivyo, lakini hii ni vita yao wenyewe. Sisi inatuumiza kwa sababu tayari tutakuwa tumeshaingia ndani humu, na hata wenzetu ambao wanakuja kuchukua kopa hii mizigo ambayo tunazalisha hapa, nao wanajikuta wameingia kwenye mitihani.
Poleni sana ndugu.
Mimi kwa jina bwana naitwa kwa Musa Juma Kiluka, ndio katibu wa Taasisi ya Taifa ya Madereva wa Malori Tanzania na taasisi ya Tatamata. Lakini pia kwa ujumla kiongozi mwandishi, na mimi pia niko Kongo, niko hapa Kasumbalesa na niko na mzigo ambao unakwenda huko Kolwezi kwenye maeneo ambayo ndio changamoto iliko.
Naam.
Kwa hiyo hawa Wakongo wana idea moja kwamba wao wakiona gari yoyote yoyote, hususan hizi gari zetu za Kitanzania, wao wakiona ndio sherehe, kwa sababu wanajua gari ya Kitanzania humu watapata vyakula, watapata nguo, watakupiga wewe mwenyewe, na kama una pesa watakunyang'anya. Kwa hiyo hii pia inapoonekana gari ya Kitanzania pia ni hatari. Yaani gari ya taifa lolote ikiingia kwenye anga zao, hiyo gari sio salama, lazima iishe. Lakini pia hata huku njiani, hata hapa tunapoongea na wewe, maeneo ya kutoka tu hapa hapa Kasumbalesa kuelekea mpaka kufika Lubumbashi, hapo hapo katikati hapo kuna vijana unawakuta wamesimama, na hususan inapotokea vurumai sehemu nyingine, nao vijana wanajikusanya, wanakuja wanakaa katikati ya yani katikati ya Kasumbalesa na kwenda mji wa Lubumbashi, wanasimamisha magari. Usipompa hela anabomoa kioo, anakwambia kabisa nipe hela, na anataka anakutajia, nataka dola 10, kama ni dola 50 50 umpe. Usipompa anapasua kioo. Na situation hiyo inatuweka kwenye mazingira magumu, kwa sababu sisi wa Tanzania sometimes hatuna hizo dola, kwa sababu sisi hata sisi tunapoondoka Tanzania huko, waajiri wetu wengine hawatupi dola, wanatoa Tanzania shillings. Kwa hiyo Tanzania shillings wewe ndio ukaichange iwe dola. Sasa hela yenyewe ukija kuichange unapata takriban dola 300 au dola 400. Dola 400 Kongo kusurvive 30 days huwezi. Kwa hiyo katika mazingira haya, yani kwa ujumla madereva wa Kitanzania tuna mazingira magumu kiukweli. Tuna mazingira magumu kwa sababu taifa letu hata waajiri wetu hawa kwa kweli katika nchi za East and Central Africa madereva wanaolipwa kidogo ni madereva wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio madereva wanaolipwa kidogo na ndio madereva tunaoongoza kwa kunyanyasika sisi kwa sababu ya kutokuwa ya kuwa na uwezo mdogo. Wenzetu ambao kidogo wana mataifa ya wenzetu ambayo yana uchumi mzuri na wao wanalipwa vizuri, hata wakifika migodini, kwa sababu wao wana mikataba, wakifika kule gari na mkataba wa kupakia kukaa Kongo ndani ya wiki anapakia anaondoka. Sasa sisi tusiokuwa na mikataba ya aina hiyo ndio unajikuta unakaa miezi miwili, unajikuta unakaa mwezi. Sasa katika hali hiyo, ndani ya mfuko wako unaweza ukawa na dola, yani umeingia na dola 200, mpaka hapo unafikia hatua ya kwenda kupakiliwa, wewe huna hata senti 5 ya kuencourage hata gari kwamba nipaki hapa nitalipa hii, mfukoni huna. Sasa hili nalo ni tatizo. Una mali kubwa ya thamani, senti 5 kipande huna, wanakuja watu wanaweza wakakufanyia chochote, na ndio maana unasikia sasa hivi madereva wengi wanatekwa, mizigo inachukuliwa kwa sababu ya kutokuwa na security. Hawana uwezo wa kulipia security, yani inakuwa ni shida kwa kweli.
Poleni sana, poleni sana ise.
Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo sasa hivi imefikia hatua dereva wa Kitanzania ukimwambia bwana Kongo, anakwambia hasitaki, hata kazi yenyewe mimi sitaki, hataki. Kongo imeshakuwa hatari, yani imeshakuwa kama Sudani. Yani sasa hivi Sudani, Mtanzania ukimwambia nenda Sudani ni ngumu. Umeona juzi tu kuna dereva wetu mmoja alikuwa kafungwa Sudani huko kwa kumgonga askari wa jeshi, ametoka juzi, lakini situation iliyomkuta ni ngumu. Hali kadhalika Kongo nayo ndio hiyo. Yaani Kongo ukifanya tukio la aina yoyote, iwe bahati mbaya accident, ndo kabisa wanakuua. Ikitokea bahati mbaya wewe umefumania kwenye timing yao ndo ya miguu ya migogoro, lazima utakufanyia tukio tu, hautarudi salama. Sasa hizi situation ni ngumu kwa kweli, kulingana na mazingira ya madereva wa Kitanzania na income tunayopata na mazingira tunayokutana nayo. Ni ngumu kwa kweli, hata kazi yenyewe tunaziona ni ngumu, ni riski sana, yaani watu wana riski maisha kwa kweli.